Malisa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ushabuku gari?
Gari nimeshabuku
Ya saa ngapi?
ya saa 5
Saa 5 usiku.
za usiku, sababu nataka kwenda na huyu mtoto mdogo huyu, sababu mamake ameshatoroka, Amevaa kiatu na ameenda zake.
Mhm. Kwa mtoto. Eh. Okay. Eh. Kakuachia mtoto.
Ameniachia mtoto, mimi ndio napika, mimi ndio napika ndege.
Mama yangu, ehe.
Mimi nataka yeye mwenyewe akija apate mimi na mwanangu tumeshakula kona Mombasani huko.
Eh. Ehe. Mombasa. Sasa bwana ngo Kalumanzela. Mombasa unaenda unarudi lini samani?
Hey, mwanangu.
Ehe.
Huyu mamake huyu ameshanitia dege.
Kwa hivyo leo leo nasafiri.
Leo nasafiri mimi nitaenda kumaliza nenda ni miaka 100 huko. Mimi nakaa huko.
Mama yangu. Sasa kabisa umekaa huku kijijini.
Ah, huku jijini huku mateso tupu mwanangu, nateseka tu.
Kijijini huku unaondoka.
Ah, mimi naondoka huku kijijini. Mimi nataka kwenda kutumia ngazi mwanangu.
Eh. Ango Kalumanzela bwana.
Hii mambo ya kuni mimi imenishokesha.
Mwanangu hata kuni yenyewe bwana.
Eh.
Ishaisha ana loko. Sasa tuko maisha ya digitali.
Sasa miela niko nayo miela mwanangu.
Ehe.
Mimi nitaenda kutumia gesi au nitumie stima, yani nachemsha maji na afadhali nichukue waya ya stima nitumbukize hapo sufuriani hivi hivi tu.
Eh.
Ichemuke tu.
Ndio maana Ango Kalumanzela nimekuona kwa mtandao kwa muda mrefu. Bwana ango nikasema nikutafute lazima.
Mimi nipo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimekupata life life.
Ulikuwa bahati mwanangu.
Na nimekutafuta muda mrefu. Na nimeshangaa kumbe unapatikana huku huku kijijini. Mashamba ziko za ajabu ajabu, green green kila kitu.
Eh.
Mwanangu kweli kabisa ukanikaribisha. Leo tunakaa na wewe meza moja pamoja na manako.
Ya bwana.
Na leo kaamua tuondoke, uondoke uende Mombasani.
Mimi naondoka naenda Mombasa.
Sasa bwana ango Kalumanzela, nataka tuingie ndani tuchukue begi nikusaidie.
Sema baba. Eh, twende zetu.
Alafu naomba siku natoka Mombasa niambie nikungojee Mombasa Road.
Eh.
Sawa mjomba?
Afadhali nikuleta ile samaki sijui ni kwa mbuta, sijui ni kwa papa.
Kama sineki.
Eh, ile inaitwa
Ile kama sineki mrefu.
ile kama mrefu kana ikunja hivi, kana ikunja hivi kama kamupila ya kupigwa mateke yani.
Na kuaminia ango Kalumanzela, na kuaminia. Najua utaniletea.
Unajuanga?
Ehe.
Unajuanga watu wengine wanakuanga na spidi kama gurudumu ina ya wheelbarrow unakuanga yeye yenyewe kwanza na breki yani.
Ehe. Kama mimi unamaanisha mimi?
Eh, wewe mwenyewe unakuanga na spidi kama gurudumu ya wheelbarrow.
Unamaanisha nakula ugali kubwa, nakula ugali nyingi, nachota mboga nyingi, au unamaanisha nangoja samaki? Leo niko kwa ango Kalumanzela.
Sasa hiyo kuli samaki, sasa hivi tunakula green zingine hapa kali hata mwingine hawezi kula.
Ehe.
Mwingine akila anakimbia ile mbaya kama gari ile gari inaitwa Safari Rally mwanangu.
Ndio hiyo mwanangu.
Eh bwana.
Sasa bwana, washikaji wangu wa mtandao, niko kwa ango Kalumanzela. Leo tuko kwake tunasherekea. Kwenye mtandao utampata bado ango Kalumanzela. Leo niko kwake, anasafiri anaenda Mombasa. Mama kaondoka, kamachia mwana. Sasa anajipa raha duniani, anataka kwenda Mombasa. Mahali kuna joto. Kalumanzela kama kawaida kwenye mtandao unampata, msanii Chipukizi unampata. Sisi tunaingia ndani tukachukue mzigo yangu Kalumanzela. Unaona tunakaa vijijini, Kalumanzela anakaa kijijini, ni mzee wa zamani, mashamba mashamba. Okay, ango Kalumanzela. Tuingie ndani tukachukue mzigo.
Wacha tuingie ndani tuchukue mzigo.
Alafu ndio tuje tuendelee, sawa eh?
Eh.
Okay, sawa ango Kalumanzela. Tuingie tukachukue mzigo.